Rejea wa Sauti, tuendelee na habari za kitaifa. Mimi ni Kisa Daniel Gotalile. Wakazi wa mtaa wa Elimu kata ya Nyankumbu manispaa ya Geita wamelalamikia kukithiri kwa matukio ya wizi wa mifugo, ambapo mifugo hiyo inakutwa imechinjwa na wezi au kuondoka na nyama, huku wakiomba serikali kuchukua hatua za haraka ili kunusuru mifugo yao. Hii ni ripoti ya mwenzangu Edgar Wenduru kutoka Geita ikieleza zaidi.
Akizungumza na EATV, wakazi wa eneo hilo wamesema matukio haya ya wizi wa ng'ombe yamezidi kuongezeka, huku wakiliomba jeshi la polisi kuwasaidia, kwani licha ya jitihada zinazofanywa na polisi jamii wa mtaa huo, bado watuhumiwa wamekuwa wakirejea mtaani na kuendelea kufanya uhalifu.
Maana ikipita siku moja, siku ya pili tunaibiwa, siku moja, siku ya pili, hata siku tatu. Kwa mfano kama leo tumeibiwa duka limebomolewa, wakasomba hii ng'ombe zimechukuliwa, wacha uchinja hapa, ile kubwa wakaiachisha mtoto wake wakamtupa pembeni, ile ndogo wameikata na wakaiacha vipande vipande.
Mimi kwa ombi langu serikali hili ikae nalo makini, watu itusaidie. Mimi najua serikali haiwezi kushindwa kitu chochote, inaweza kuona hili jambo serikali ikisimama na jeshi la polisi, inawezekana na hili jambo linakomeshwa na linakoma kabisa.
Kwa mfano na juzi tulishika ng'ombe. Tulivyoshika ng'ombe, lakini hata yule mwenye ng'ombe hakutupa sisi ushirikiano. Bali na wenyewe wanaoibiwa ng'ombe na wenyewe wana changamoto.
Kwa tumekamata mtu ana bufa, ana mabegi ya wizi, ana skrini, magodoro, lakini tulipomfikisha polisi baada ya siku moja akarudi mitaani yule mtu. Sasa tukajiuliza tatizo ni nini? Tulipoulizia wakasema kwamba wameelewana.
Mwenyekiti wa mtaa wa elimu Hassan Mshole amesema tayari wameshaanza mikakati ya kuhakikisha wanapambana na matukio hayo ya wizi.
Kila siku nafanya mikutano na mabalozi ili angalau mabalozi pia walinde, watengeneze ulinzi shirikishi wa nyumba zao 10, kwa sababu hata katiba ya chama inasema balozi ni mlinzi wa nyumba 10. Ina maana alinde nyumba 10 zile. Polisi jamii ya mtaa inapokuwa inapita ishirikiane na polisi jamii ya balozi ili kulinda sehemu zote ziwe na malindo.
Diwani wa kata ya Nyankumbu John Mapesa ameliomba jeshi la polisi kufuatilia matukio haya, kwani inaonekana wanaoiba na kuchinja ng'ombe wanapata oda ya nyama kutoka kwenye migahawa.
Mimi kwenye hoteli hii utaniletea kilo 20, utaniletea kilo 15, utaniletea kilo hizi. Kwa sasa watu wanaona kwamba afadhali achukue hizo nyama za kuokoa okoa hizi gharama ili apeleke na kwa bei nafuu. Sasa zile zinazotoka machinjioni ndio wananing'iniza buchani kama ishara tu kwamba tayari kwa kuwa ina nembo, ina muhuri na nini, kwa hiyo anaenda anafanya biashara yake ambayo inaonekana ni halali, lakini haramu imeshasambaa kwenye mahoteli asubuhi.
Kutoka mkoani Geita, mimi ni Edgar Wenduru wa EATV.
Haya, likishughulikiwa hilo litasaidia wananchi kuendelea kujikwamua kiuchumi. Chama cha